Ujambo na karibu kwenye kurasa za magazeti leo Juni 16, 2022, ili tuweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya hapa nyumbani. Jina langu mimi naitwa Billy Daima na hii ni Mandai Online TV. Bila kupoteza wakati, nianze kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa kodi mpya kila mtu kaa la moto, wadau washauri kuangaliwa upya ili kupunguza makali. Lakini pia ipo habari ambayo imeandikwa Loliondo ngoma nzito, msako washika kasi, ni madai ya waliomuua askari polisi kwa mshale. Ngorongoro waanza kuhamishwa kwenda Handeni. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili wa gazeti hili. Lakini Chongolo acharuka wanaotumia hila kusaka uongozi. Habari hiyo pia imeandikwa ukurasa ule wa pili. Dr. Mpango atoa kauli riba kubwa za benki. Ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango atoa kauli hiyo ambayo inahusu riba kubwa za mabenki. Ipo habari ambayo inasema bajeti Zanzibar inavyowapa watu nafuu kimaisha. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Mwananchi. Nikiliacha nalisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe leo limeandikwa Utoo apigia makofi alichowasilisha Mwigulu, serikali yafunguka kodi umri miaka 18. Ni katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari hiyo utaipata ukurasa ni ule wa pili. Ipo habari pia inasema Norway kujenga hospitali kubwa ya moyo Zanzibar. Habari hiyo inapatikana ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ni Chongolo aonya majina ya vigogo uchaguzi CCM. Habari hiyo nayo inapatikana ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili. Mbaroni tuhuma kupanga mauaji dhidi ya mlalamikaji. Katika gazeti hili ukurasa ni ule wa 5 utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe leo limeandikwa Chongolo awashukia makatibu jumuiya CCM, ni wale wanaopanga safu za wagombea katika nafasi za uongozi. Asema wagombea wote watapatikana kwa kuzingatia katiba na kanuni. Habari hiyo inapatikana ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Mpango anika mafanikio ya benki ya NMB. Katika ukurasa ule wa 5 utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Mlinzi adaiwa kujaribu kumbaka binti. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 13 katika gazeti hili la Uhuru. Lakini bajeti ya kuna wengi. Gazeti la Uhuru nikiliacha leo, nimalize kurasa za magazeti kwa kulisoma gazeti la Tanzania Leo ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa Samia apongezwa bajeti ya viwango na RC da na UWT Njombe wavunja ukimya, wakoshwa kufutwa ada kidato cha 5 na cha 6, wapongeza mapinduzi ya maendeleo. Katika gazeti hili ukurasa ule wa 3 utapata habari hiyo kwa kina. Lakini kaya 296 za ridhia kuhama hifadhi ya Ngorongoro. Katika gazeti hili utapata habari hiyo ukurasa ni ule wa 3 wa gazeti hili. Ipo habari pia inasema Dr. Mpango mashirika ambayo serikali ina hisa yaanze kutoa gawio. Katika gazeti hili habari hiyo imeandikwa vizuri kabisa, ukurasa ni ule wa 3. Mtoto asafiri kilomita 430 akining'inia kwenye tairi. Katika gazeti hili ukurasa ule wa 6 habari hiyo nayo pia utaipata kwa kina. Mahusiano ya Tanzania na Malawi yazidi kuimarika, ameongea balozi wa Tanzania nchini Malawi Polepole. Katika ukurasa ule wa 3 habari Habari hiyo utaipata kwa kina zaidi.